Wakati ambapo nitakabidhi mamlaka kwa jeshi la polisi, tumepeana nafasi kwa watu wa mtambo kwamba wakati wanapandisha bendera watacheza vyombo ambazo zinaimba wimbo wa taifa hili. Bendera itakapopanda juu kabisa watacheza wimbo wa taifa hili tukiwa sote tumesimama sote, wakati mambo hayo yote yanatendeka, tukiwa tunaimba wimbo wa taifa, tukiungana na wenzetu hata wakiwa mataifa mengine. Naomba usimame kwa miguu yako tunapokaribisha viongozi hao. Karibuni sana waheshimiwa, karibuni sana. Tumpe Yesu makofi mazuri wanapokuja. Nahitaji microphone please. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Heshima ni muhimu. Unapohitaji kuheshimika, unaheshimu wengine. Na naamini ya kwamba Watanzania ni watu wazalendo kuliko wengi. Nyosha mikono yako juu ya kichwa, mpe Yesu Kristo sadaka nzuri ya makofi. Viongozi wa nchi wanapokuja, mpe Yesu Kristo makofi mazuri. Hata usipopiga mimi nitapiga mwenyewe. Karibuni sana wakuu. Karibu sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru kukuona sana. Kiswahili changu si kizuri sana. Najaribu. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante sana. Ninaomba kwa heshima yenu, wakati kama nitakuwa nimekosea mtaniongoza, sababu ni kipindi cha pandisha bendera na kuimba wimbo wa taifa, alafu nikabidhi microphone kwenu, ama mnaweza kuchukulia kuanzia sasa. Naweza endelea. Asante sana. Ninaomba sote tuwe tumesimama kwa heshima tunapopandisha bendera ya nchi. Kwa heshima tuimbe wimbo wa taifa kwa pamoja.
Tunaweza tukampa Yesu Kristo makofi mazuri kwa ajili ya wimbo wa taifa. Naomba kwa heshima kuu sana nikabidhi microphone kwa mkuu wa mkoa ambaye atatuhutubia, alafu kisha kwa mwongozo wao wenyewe, sababu ni viongozi wa taifa hili, na speaker atatuhutubia sisi, kisha baadaye tutaendelea kuanzia hapo. Karibu sana waheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Baba Mwinjilisti, mgeni wetu, karibu tena Mbeya. Kama nilivyokaribisha hapo awali, tulitarajia yale ambayo yamejitokeza kwenye mkutano huu. Tulitarajia miujiza, uponyaji na maombi ya kiroho katika jamii hii ya watu wa nyanda za juu kusini na nchi za jirani kupitia mkoa wa Mbeya. Nikushukuru kwa kuyatenda hayo ambayo naamini ndio mwongozo ambao Mwenyezi Mungu amekuleta kanda hii, na nitumie fursa hii kukukaribisha tena pale utakapopata muda kwa ajili ya huduma za kiroho kwa wananchi wetu. Lakini la pili, nimepata feedback nyingi ya haya yanayoendelea hapa. Moja ya jambo ambalo wananchi hawa wangetamani ni kuona siku zikiongezeka. Hilo na mimi naliwakilisha tu kama ombi na maoni ya waumini hawa wa nyanda za juu kusini. Mwenye maamuzi nalo ni wewe pamoja na aliyeza kwa maana ya Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa huduma muhimu ambayo umeitoa ndani ya eneo letu kwa Watanzania wote. Tunashukuru kwa kuliombea taifa. Tunakushukuru pia kwa kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru kwa kuombea uchaguzi ambao ndio tukio lililoko mbele yetu, na tunaamini bado maombi haya yataendelea hata ukitoka hapa kwa ajili ya faida ya Watanzania na kwa ajili ya amani ya nchi hii na ustawi wa wananchi wetu. Mimi nimekaribishwa nisalimie, lakini jukumu langu pia ni kumleta bosi wangu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini aliyemaliza muda wake na sasa ni mgombea ubunge jimbo la Uyole, ambapo hapa tulipo tuko kwenye eneo lake. Kwa hiyo nitumie fursa hii na kwa heshima kubwa nikuombe Mheshimiwa Spika, karibu usalimie waumini hawa, karibu usalimie wananchi wako, karibu wape neno la uhai na neno la uzima. Karibu Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nimefurahi sana kuwaona jamani. Hebu tusalimiane hivi. Asanteni sana. Lakini nami nitumie fursa hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa neno la uzima ambalo amelileta kwetu katika siku hizi chache alizokuwa nasi hapa. Natumia neno chache kwa sababu mkuu wa mkoa ameshasema yale ambayo wana Uyole, wana Mbeya, wana Nyanda za Juu Kusini na Watanzania na nchi jirani tungefurahi kuona kwamba siku zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo amekuwa nasi kwa siku chache, lakini naamini kwa neno hili la mkuu wa mkoa ataenda akatafakari, na sisi tuendelee kumwomba Mungu ili amlete tena wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, umetoa huduma ya kiroho hapa, lakini pia na kimwili, na kwa sehemu kimwili tumepata kula hapa matunda ya kiroho. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu miili yetu nayo itanawili kwa kadri ambavyo roho zetu zimenawili. Pamoja na hayo, umetoa pia mchango ambao uko kiroho na kimwili pia. Nimepewa taarifa kwamba pamoja na huduma hii ambayo umekuja kuitoa hapa kwenye viwanja vyetu hivi, Lakini umeweza kupata fursa ya kutupa mchango mkubwa kabisa katika hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo. Pale umetuletea vitanda, umetuletea vitimwendo, umetuletea vifaa kwa ajili ya upimaji. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye umeyaona mahitaji haya. Nayasema haya kwa sababu wakati mwingine watu huwa wanafikiri, tusipoyasema watu huwa wanafikiri pengine mtumishi wa Mungu akija hapa ametuhubiria, ametuombea kisha akaondoka. Lakini mtumishi wa Mungu kwa msaada huu aliyoutoa tena hospitali, ni dhahiri analiishi neno la Mungu kwa kujua kwamba aponyaye ni Mungu, anayetustawisha ni Mungu, na hata tunapopata madhila ya mwili basi tunajua Mungu anawatumia wakati mwingine wanadamu huko hospitali. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana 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 kwa msaada huo mkubwa. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, ni muhimu niseme pia ili mfahamu mtumishi wa Mungu huyu si mtumishi tu wa roho zetu hapa uwanjani, lakini anatutumikia katika maeneo mengine pia. Nimepewa taarifa yako mabweni mawili ya watoto wenye ulemavu katika shule yetu ya msingi Mwenge, ambayo kwa sasa itakuwa upande wa mjini, lakini mimi nilikuwa mbunge huko kote, na mabweni haya tulijengewa na Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona uhitaji wa ile shule ya msingi Mwenge na watoto wanaotoka nyumbani, wazazi wanavyopata tabu kuwachukua, hasa wale watoto ambao wameongezeka umri kidogo. Sasa mabweni yalishajengwa lakini yalikuwa hayana vitanda. Sasa mtumishi wa Mungu amekuja kwetu, ametuletea vitanda. Kwa tunakushukuru sana, ametuletea vitanda lakini pia magodoro. Tunakushukuru sana kwa sababu hatua hiyo sasa inatupelekea kufungua yale mabweni na watoto kuanza kukaa hapo. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kuimarisha huduma yako. Lakini pia nimepewa taarifa. Taarifa njema ziko nyingi na mimi nitazisema chache. Nimepewa pia taarifa njema kwamba atatujengea katika baadhi ya shule zetu hapa Mbeya mabweni kwa ajili ya watoto wa kike kwenye shule zetu za sekondari. Sasa hii inaonesha namna ambavyo kama Biblia ilivyosema usimwache elimu aende zake, mtumishi wa Mungu anatufunza pia kwamba tutie bidii katika elimu, na hivyo ameanza kwa kumjali mtoto wa kike, na mimi kama spika mwanamke, lakini pia tukiwa nchi hii kwa mara ya kwanza kabisa tunaye mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke. Kwa hiyo mabweni haya ni ishara kubwa sana hasa katika kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa hiyo sadaka ambayo tutaipokea kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa kwa sababu najua huduma hapa inaendelea baada ya sisi kuzungumza, nisizungumze mengi sana, lakini niseme jambo moja, nalo ni hili. Jimbo hili linaitwa Uyole, ni jimbo jipya, kwa hivyo lina mambo mapya, na huu uwanja, mtumishi wa Mungu, ni kwa mara ya kwanza, maana huu sio uwanja wa kawaida, haya huwa ni mashamba. Kwa hiyo ni mara ya kwanza tunakuwa na mkutano mkubwa kama huu hapa kwenye jimbo jipya la Uyole. Lakini sio tu mkutano mkubwa wa kawaida, huu ni mkutano mkubwa wenye nguvu za Mungu na wenye maajabu mengi ya Mungu mwenyewe. Na hivyo tunayo imani sisi watu wapya wa Uyole kwamba kweli Mungu anakusudi na jimbo hili. Na bila shaka kwa sababu tumeanza katika mguu mzuri, kwa mara ya kwanza mkutano mkubwa huu kupitia mtumishi wa Mungu unafanyika Nyanda za Juu Kusini. Lakini Nyanda za Juu Kusini ikachaguliwa Mbeya mjini. Hapa Mbeya mjini ikachaguliwa Uyole. Sisi wana Uyole ni watu tuliobarikiwa, na wewe mtumishi wa Mungu tunakushukuru sana sana kwa kuja kuungana nasi. Lakini wakati ukiomba hapa, mimi nilikuwa nasikiliza kwa bidii sana.
Taifa letu tuko katika uchaguzi, na ndio maana tunasema hapa mambo ya jimbo jipya, kwa maana ya kwamba kuna kugombea. Ndugu zangu wana Uyole, kwa sababu tuko Uyole hapa, ndugu zangu wana Mbeya, Watanzania wenzangu, na pia nchi jirani mliokuja hapa, mtumishi wa Mungu katika maombi yake ameliombea taifa hili amani, lakini ameombea pia uchaguzi uwe wa amani. Sasa nafahamu katika maombi kama haya tuko watu tuliolibeba moyoni na tutaendelea kuomba, lakini tuko watu tutasema tumeshaliombea taifa pale, tumeshaombea uchaguzi pale, mtumishi wa Mungu alituongoza. Mimi niwaombe sana ndugu zangu mliotoka nchi jirani, mliotoka Tanzania sehemu mbalimbali, na nyinyi ambao kwa wingi mmekuja hapa, mmetoka Kenya, muendelee kutuombea tupite salama katika jambo hili kubwa kabisa ambalo ni la kikatiba. Katika kupita salama ni lazima tutumie haki zetu. Katika hizo haki, kipindi hiki ni haki ya kupiga kura. Usiache kupiga kura kwa sababu Biblia imekuagiza wewe umchae Bwana. Kwanza imekuagiza kwamba yafaa sana maombi, kwafaa sana kuomba kwa mwenye haki, lakini inasema hasa akiomba kwa bidii. Kwa hiyo sisi ambao hapa ni wenye haki lazima tuliombee taifa kwa bidii. Lakini wewe ikiwa ni mwenye haki, lazima utumie pia haki yako ya kupiga kura. Usiache kwenda kupiga kura ukitaraji mtu mwingine akafanye kazi hiyo, kwa sababu Biblia imekuagiza kuheshimu mamlaka, na kwa sababu hakuna mamlaka isipokuwa itokayo kwa Mungu. Kama hivyo ndivyo, ni muhimu ukashiriki uchaguzi kwa kupiga kura, ili Biblia inapokulazimisha kwamba uheshimu mamlaka, uwe sehemu ya kuweka hiyo mamlaka madarakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Lakini najua kwa sababu watumishi wa Mungu nao huwa wanahitaji maombi yetu sisi waumini, basi ndio bwana hapa na mimi nilikuwa nasema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akuongezee nguvu zile ambazo zimepungua katika hizi siku chache ulizokuwa pamoja nasi. Na Mungu aendelee kukufungulia milango katika mataifa mengi zaidi. Na sisi tunamwomba Mungu akakupe kibali tena cha kuja kwetu. Tutakuwa tukikusubiri, tukiamini utaturejea tena punde. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa maombi yenu. Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.